Sungura ni miongoni mwa wanyama wadogo wanaovutia sana kimuonekano wa maumbile yake, pamoja na rangi zake zinazokoza zinazomfanya awe kivutio kwa wengi. Ukiwachana na hadithi zilizomwelezea sungura kwenye vitabu mbalimbali vya simulizi pamoja na tabia yake ya ujanja aliyokuwa nayo, leo nitakujuza mambo matatu ambayo hauyafahamu kuhusu mnyama aina ya sungura. Basi ungana nami mwanzo hadi mwisho kuyafahamu mambo matatu usiyoyafahamu kuhusu mnyama aina ya sungura ambayo atakushangaza na kukustajabisha, maana sungura sio mnyama wa kumchukulia poa. Na je, sungura ni mjanja kama alivyosimuliwa kwenye vitabu mbalimbali vya simulizi na hadithi? Sasa ukweli wote upo hapa. Lakini kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube na kulike video hii, bado haujachelewa kufanya hivyo. Na kama tayari umeshasubscribe channel yetu ya YouTube na kulike video hii, asante kwa kujiongezea siku za kuishi. Sifa mojawapo ya sungura inayomtofautisha na wanyama wengi ulimwenguni ni kwamba sungura hafumbi macho yake wakati anapolala. Hichi ni kitendo cha kushangaza na kustaajabisha sana, lakini kwa sungura ni jambo la kawaida sana. Na inaelezwa kuwa licha ya sungura hulala masaa 8 kwa siku, lakini hafumbi macho yake wakati anapokuwa amelala, na ndio sababu mojawapo ya kuitwa sungura ni mjanja, maana kuacha macho yake wazi wakati akiwa amelala na huwashughulisha viumbe wengine wakidhania kwamba sungura yupo makini, kumbe ni pono wa juzi. Jambo la pili ambalo unapaswa kulifahamu kutoka kwa mnyama aina sungura, basi unapaswa kufahamu ya kwamba meno za sungura haziachi kukua na zinakuwa kila siku katika maisha yake yote. Kutokana na hali yake ya kimaumbile kukua kwa meno zake kila siku, sungura analazimika kuzisugua meno zake kwenye vitu vigumu na vilaini ili kupunguza ukuaji wa meno zake na kujiepusha na magonjwa mengine ya meno kutokana na meno zake hukua kila siku. Na pindipo sungura ataziachia meno zake bila kuzisugua kwa kutafuna vitu laini au vigumu, kuna uwezekano mkubwa meno ya sungura zikarefuka zaidi, hali ambayo itaweza kumpelekea kukosa ufanisi wa kula chakula, lakini pia kushambuliwa na magonjwa mbalimbali ya meno. Jambo la tatu na la mwisho ambalo unapaswa kulifahamu kutoka kwa mnyama aina ya sungura, unapaswa kufahamu ya kwamba licha ya kuwa masikio ya sungura yamekuwa ni kivutio kikubwa kwa wengi, lakini unapaswa kufahamu ya kwamba masikio ya sungura yanatofautiana urefu, yaani sikio lake la kushoto ni dogo kuliko hata sikio lake la kulia. Na pindipo ukiendelea kufanya utafiti na kuweza kumchunguza sungura, utaligundua hilo, jinsi ambavyo maumbile ya sungura yamekuwa yanastaajabisha na kushangaza. Lakini ukubwa na urefu wa sikio la sungura haliishii kwenye pambo tu na kuwavutia wengi, bali humsaidia kuwa na uwezo mkubwa wa kusikia sauti nyingi zinazotokea maeneo tofauti kwa wakati mmoja, na sauti zote ana uwezo wa kuzizingatia na kuzifahamu pamoja na kuzielewa, haijalishi wangapi wanaongea, haijalishi sauti ngapi zinasikika. Na hayo ni mambo matatu ambayo kwa siku ya leo nimekujuza yanayomhusu mnyama aina ya sungura. Asante kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.